ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa taufik ya kuwa katika msikiti saa hizi kwa sababu ya swala ya dhuhuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufik ya swala zote ambazo twalazimika kuzifikia. Katika darasa zetu za wakati huu tunaangalia Mwenyezi Mungu ametupa training ya mwezi mzima, sababu aliyoisema mwenyewe, nawapa saum, nawapa Ramadhani, ufungaji, la'allakum tattaqun, si kuwasumbua na si kuwatesa, lakini itawapelekea hii katika zoezi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kumcha Mwenyezi Mungu kuna taratibu mbalimbali, ibada mbalimbali. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani si swala tu, si umra tu, si kusoma Qur'ani peke yake, ni mambo ambayo ni 70 plus imani, na yote yanakungojea wewe. La juu kabisa katika mambo 70 na kitu, la kwanza juu ni kule kukubali kwako kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya kwanza ni shahada. Ukishangia katika chama hicho, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukishangia hapo, Nabii Muhammad akwambia hilo ndilo la juu. La mwisho kabisa, chini kabisa, ni kuondoa matakataka barabarani, kuondoa madhara barabarani, kuondoa vitu vya kuudhiudhi. Umepita, ndio twajua kwa aliyevaa suti yake na kufunga alivyojifunga, kuinama kuondoa ganda la ndizi barabarani. Hey. No. Hawa kanjo wako wapi? Mtume akwambia wewe ndio ambia wapi kanjo. Imatatul adha ani tariq, ondoa kitu cha kudhuru. Ganda la ndizi waliacha, wewe umeliruka, umepita salama, una mabuti yale ya afya. Atapita mwanamke mwenye mimba hapa, yaweza kumdhuru yeye na mtoto wake. Wewe ni mas'ul, utakwenda ulizwa hii habari siku ya Kiyama. Umeona ganda la embe njiani laweza mtu. Imatatul adha ani tariqi ni ibada ya Muislamu, kila Muislamu. Lakini kwa sababu ya tulivyo na hii bwana, kazi ya kufanya na washenzi, umejipa kwamba wewe si katika wao. Na mpango wa Uislamu ulivyo, tukumbushana nyinyi, shekhe wenu, Walii wetu hivi tukumbushana ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, mkiingia katika Uislamu ingia Uislamu wote, usiweke listi yako ya kuchagua mimi mbaswala. Hiyo swala yenyewe yatusumbua tu, utaka kuletea na mambo mengine mambo mengine mambo mengine. Wasema Waislamu, wasema Waislamu. Kwa hivi habari ziliyoko ni kwamba mwenye kuchagua ibada akatupa nyingine, pamoja na kwamba yuwaweza, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, alilokuamrisha Mwenyezi Mungu waliweza. Weka katika record. Nimesema hapa mara nyingi, watu waweka marekodi ya kwenda mbio. Amekuwa yeye katika ulimwengu ndio mwendaji mbio smart. Kuna watu wapata rekodi huko kwa kuweka kucha, kucha zake zimefika 2 inches. Hey, kikombe, apata kikombe. Rekodi za mtu ni kupiga watu tu. Hiyo ngumi yaambiwa is the best katika mwaka huu. Hiyo ngumi iliyomuua huyu was the best. Mwenyezi Mungu akwambia wewe, fastabiqul khairat, mimi nakuwekea mambo ya kheri mazuri mazuri, ondoa ganda la nini ndizi njiani, Fanya bidii kwamba alislamu nadhifun fatanadhafu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, jinadhifisheni. Kubakia mitaani barabarani iliyopita Muislamu bado kuna kitu cha kuweza kumdhuru mtu. Jiwe limekaa barabarani, mbao imekaa barabarani, misumari imekaa vibaya. Ni wajibu wa Muislamu kuona kwamba wewe ni mtu wa ihsani zote. Weka record. Waache wanaoweka rekodi za kwenda mbio, waache walioweka rekodi za ngumi, waache hizi za miereka. Weka rekodi katika aliyokuambia Mungu, fastabiqul khairat. Tena hizi ibada usizichukulie tu kwamba zitakuja zenyewe, zitakuamsha, zitamimwadhini tu ndio anayetupa habari. Lakini kuna mambo mengine hutakiwi kupewa habari, utakiwa wewe kuwa na habari. Sasa tuweke muadhini wa kusoma Qur'ani pia apige adhini, hayya ala alquran. Mwataka hivyo pia? Soma shekhe, umpata nafasi, waweza aya 100, soma 100. Umekosa 50, umekosa, msomee Mungu aya moja. Hii nasoma lillahi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ni mambo ambayo yanahimizwa katika dini yetu. Msione hivi kuwa hawa ni wabaya, hawa ni wazuri, hawa wana akili, hawa hawana. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, ingetaka Mwenyezi Mungu angewafanya nyote kama malaika. Malaika ni wengi sana kuliko sisi, ingewafanya nyote mnamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini asema walakin liyabluwakum fima atakum, Mwenyezi Mungu ataka kuwapa mtihani katika yale ameyoteremshia. Yule ameambiwa amekataa, yule ameambiwa amehepa, yule ameambiwa amelala, yule ameambiwa amefanya ubakhili. Fanya wewe, weka record. Mwenyezi Mungu amekuteremshia, kama unayo habari, kama huna, malaika wawili, mmoja kushoto, mmoja kuliani kwako, daily, katika tangu ubaleghe mpaka siku ya kufa. Huyu anaandika mazuri yote unayofanya, huyu ana record upumbavu wote unaofanya, na yote yatakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni balaa hiyo siku ambayo hakuna wakili, hakuna pesa za kusaidia, hakuna watoto watakukusaidia, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule alifika kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo madogo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, hakuwaletea Ramadhani kuwasumbua wala kutaka kuwatesa, lakini Litukmilu liddata, kamilisheni ile dose. Mwenyezi Mungu ameweka dose 30 days, kamilisha. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mushukuru. Pengine hamuyajui, umefunga mpaka umemaliza, hujui hali yako ni ile ile, umebadilika nini, kumefanyika nini ulipokuwa wafunga. Lakini kama nilivyoeleza katika darasa zilizopita, kuna maradhi ndani ya mwili, hasa mafuta mafuta na vyakula tunavyokula hivi, kuna maradhi yanabakia hayaondoki mpaka kwa njaa ya time, sio ile njaa ya kujipangia mwenyewe. Breakfast badala ya kula saa 1 wacha nitakula saa 4. Hapana, watakiwa kuondoa baadhi ya maradhi ambayo yako katika mwili wa mwanadamu yanaondoka kwa njaa itakayokuwa 13 to 14 hours kwa mwaka, siku 30 plus 6. Ukifunga siku 30 za Ramadhan ukaifuatiza na 6 ndani ya Shawwal hapa hapa jirani jirani, we ni kama umefunga mwaka mzima, kwa sababu ile dose uliopewa manufaa yake inakubeba mwaka mzima. Mwenyezi Mungu hakutaka kututesa, lakini ataka kutufundisha. Lao Mwenyezi Mungu angetaka mungekuwa nyote kitu kimoja, lakini liyabluwakum, anataka kuwapa mitihani, mufanye kazi zenu mkijua Mwenyezi Mungu anawapa mitihani, na katika mitihani ndio anajulikana aliyepasi, ajulikana yule ambaye ameanguka. Kwa hivyo ndugu zangu, tukiishi katika maisha ya Ramadhani imekwisha, lakini hatuna udhuru, tumetrainiwa. Tulikuwa tunaona hatuwezi, tumeweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mambo ya kutusaidia. Fastabiqul khairat, mambo ya khair usingoje yaje hivi kama mvua ikumwaga. Fastabiqul khairat, kimbiana, fukuzanani katika kufanya mambo ya khair. Huyu akiweza kufanya sadaka, wewe fanya adhkar. Huyu akiweza kufanya adhkar, wewe soma Qur'an. Huyu akiweza kula, wewe funga. Fastabiqul khairat, nendeni mbio. Mambo ya kheri ni mambo ya kukimbiliwa, kwa sababu ikiwa mwamini kwamba mambo haya ndiyo yatakuwa kuwa rehma kwenu, basi haya ni mambo ya kukimbiliwa. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha, ambao ni katika mambo ya takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni magumu ukiangalia kwa sura za ubinadamu, ni kazi ngumu, lakini ndiyo amri na ndiyo dini. Kama Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imam Bukhari ambayo ni hadithi sahihi, akwambia Mwenyezi Mungu, udul maridha, katika ibada zako tasbihi tu haitoshi. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, kuswali tu haitoshi. Fanya siku moja udul maridha, nenda kaangalie wagonjwa, nenda mwangalie mgonjwa. Najua nini hii shekhe anasema sasa, tutajuaje? Tutajuaje kama mtu yuko mgonjwa, kama mtu yuko mzima? Udul maridha, ikiwa umeambiwa hii ni ibada, mtafute mgonjwa yuko wapi. Si twajua, mimi pengine na wenzangu hapa, mgonjwa ambaye watuhusu ni jamaa yetu. Huangalii wagonjwa ila jamaa zako, fulani huu fulani, au mheshimiwa. Akija yule ni waziri ya kuhusu, yule ni mbunge ya kuhusu, wacha tumwangalie leo na yeye pengine akitoka hospitali atatukumbuka. Lakini Nabii Muhammad akwambia udul marid, nenda angalie mgonjwa, weka katika rekodi zako, weka katika diary yako, leo nimetoka kwenda tu. Wewe nenda hospitali utakayo, Ile wodi utakayo ambao utapata nafasi visiting hours, pita tumwangalie huyu, namwombea Mwenyezi Mungu, ukamwombea huyu, ukamwombea huyu, ukatoka. Jiwekee, watu weka rekodi za makonde na ngumi. Hii ya mtoa jasho nani kwenda kuangalia mgonjwa? Nenda kaangalia wagonjwa. Ila ya Waislamu wengi hana katika rekodi yake kuwaona leo mimi natafuta Muislamu mgonjwa tu nikamwangalia. Nikimwambia mwenzangu hapo, bwana, si unipe company bwana, twende hospitali. Nani mgonjwa? Muislamu. Shekhe, ikiwa ni hivyo tutaangalia Waislamu wangapi bwana? Waislamu wengi kwanza hivi corona wengi wagonjwa. Hiyo shekhe, hapana. Mpaka nimpe nasabu, tunakwenda kumwangalia ni fulani bin fulani, ikigusa damu yake naam, nilikuwa sijui kweli, twende. Hii ni desturi si ya Kiislamu, twaishi nayo. Udkhulu fi silmi kafatan, katika Uislamu ngieni kwa yote aliyoyapanga Mwenyezi Mungu, si kwa namna mnavyotaka nyinyi. Wa at'imu al-ja'i'a, Ramadhani imepitishwa, imetutrain, tulikuwa tumesahau kwa sababu asubuhi una breakfast. Nasema juzi asubuhi kuna breakfast, siku hizi kuna breakfast ya kitandani, hujatoka ndani ya blanketi, imefika, sijui yaitwa, najua lakini iko hiyo breakfast, chai na kitu kidogo. Ukienda shawa, ukimaliza breakfast ile yaitwa main, sasa main breakfast, ukate sawa sawa. Ukiingia ofisi masaa mawili baadaye, saa 4 waambiwa break, tea, sambusa, nini nini nini. Taratibuni ndugu zangu. Nabii Muhammad asema katika chombo kibaya kuweka vitu ni tumbo. Inawatosha vijitonge vidogo vya kuweza kuwasaidia kufanya kazi zenu, sio sisi wengi wetu mpaka sasa hivi rekodi iliyoko, wengi wetu hatuli kwa sababu tuna njaa, twala kwa sababu ni lunch time. Sio kama nasema kweli au napigwa na baridi huko nje ya roho. Tunakula kwa sababu ni lunch time, tunakula kwa sababu ni break time, tunakula kwa sababu tea time, yaitwa tea time. Kwa mchana mmoja mara mbili, tea time asubuhi, tea time saa 10, lakini kuna na saa 4 pia. Na hizi binadamu anapiga zote. Ilipokuja at'imul jai'a, ulipofungiwa siku 30 ukaambiwa funga, ilikuwa ikifika saa 4, brother, simu sitaki. Nani anapiga? Huyu anapiga yule ulimpa namba nini? Hapana, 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 leo kali sana, leo kali sana. Gazeti bwana, mbona huyu mama sijui nani afanya. Hapana, tasoma jioni. Umefundishwa saa 4 hutaki gazeti, saa 4 hutaki simu, saa 4 hutaki mgeni. Kwa nini? Njaa. Sasa hawa watu waendelea wakaliko duniani. Kuna watu walikuwa makarimu Ramadhani, wametoa maji wamefunga sasa hivi. Kuna watu wametoa chakula wamefunga, na ukiwa bisho Ramadhani imeisha bwana, kwani mimi nitatoa chakula kila siku? Wako wanajibu kwa mdomo wao. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Asema Mtume Muhammad, at'imu al-jai'a, tafuta mwenye njaa. Ikiwa hii ni ibada, mtafute mwenye njaa, mtafute mwenye njaa umpe chakula. Maafa yote haya, nyimbo hizi, security imeharibika, security haiendi. Uislamu ulitibu mambo ya security kwa muda mdogo tu. At'imu al-jai'a, uangalie, mwache vesi unalala ukishiba, mpe na yeye alale akishiba. Wewe unataka kwenda kuweka maloka na mbwa sita, na bwana mmoja ananiambia hapa nasikia si, mbwa wake ambaleta kutoka Canada na bado ameibiwa.
Dawa huijui. At'imul jai'a, tafuta wenye njaa wape chakula, watalala, utapata salama. Salamu alaikum.